Naam, barabara kabisa. Ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, chaguo lako. Hujambo na karibu, mwanakwetu wananiita Ahmed Darwesh.
Naam, natumai umekuwa na siku njema. Karibu kwa KTN Leo, naitwa Mary Kilobi. Tupate vidokezo.
Uhuru, Ruto, Kalonzo waweka gea juu ya mikakati mipya ya kisiasa.
Wanajeshi wa KDF waendelea kuiteka miji zaidi iliyopakana na mji wa Kismayu.
Wafanyakazi wa umma watishia kujiondoa kutoka hazina ya NHIF iwapo hakutakuwa na mwafaka kati yao na serikali.
Na michezoni, Harambee Stars kushiriki dimba la CECAFA baada ya uwiano wa tarehe ya michuano ya CHAN.
Na barabara kabisa, tunaanza taarifa zetu ambapo tunaelekea hadi mjini Mombasa. Tunaarifiwa kwamba kumezuka ghasia alasiri ya leo pale vijana waliobeba mabango na waliojihami kuvamia mkutano mmoja katika eneo la Mtomondoni huko Kilifi na kuweza kuwavamia wanasiasa waliokuwa katika hafla hiyo, ambapo taarifa ambazo hazijathibitishwa ni kwamba mmoja wa walinzi wa Waziri Kingi aliweza kushambuliwa kwa mapanga, ilhali mwanasheria Stewart Madzayo pia inasemekana amejeruhiwa katika vurumai hilo. Kwa taarifa hiyo basi, ama kwa mengi zaidi tutaweza kuyapata hapo baadaye katika taarifa zetu. Lakini kando na hayo,
Katika kile kinachoonekana kama kupiga jeki mkakati mpya wa kisiasa, Uhuru Kenyatta, makamu wa rais Kalonzo Musyoka na kiongozi wa chama cha URP William Ruto leo walikutana pamoja kwa mara ya kwanza katika muda mrefu.
Ni mkutano ulioacha wengi wakibashiri ulijadiliwa. KTN Leo imebaini kwamba mkakati ulio jikoni ni uwezekano wa kumwidhinisha Kalonzo Musyoka kuwa mpeperusha bendera ya muungano huo iwapo Uhuru Kenyatta na William Ruto watajiondoa katika kinyang'anyiro cha urais.
Taarifa ya hivi majuzi ya Musalia Mudavadi kuonekana kuwaunga mkono Uhuru Kenyatta na William Ruto kuhusiana na kesi yao huko The Hague ilionekana kuyumbisha hatma yake katika muungano huo. Je, ndicho alichomaanisha Kalonzo aliposema mwishowe atapita katikati yao?
Kasumba ya farasi wawili katika ngoma ya mwaka 2013 na matokeo ya kura maoni ya juzi zaonekana zimekuwa mbolea kwa bumburusha wanasiasa kuweka gia ya juu mikakati mipya ya uchaguzi. Na hapa kulionekana ni kule kufufuliwa tena kwa kile kikundi cha G7. Kwanza kuwasili kwenye mkutano huo ulioandaliwa katika hoteli moja hapa Nairobi ni makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Alifika kwa ajili ya kushauriana na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha URP William Ruto. William Ruto aliwasili muda mfupi baadaye na sasa aliyesubiriwa ni naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta ambaye alipowasili alihakikisha kwamba kamera za televisheni hazimnasi kamwe. Kikao kikadumu takriban muda wa saa 2 hivi na kisha watatu hao wakajitokeza kuzungumza na wanahabari. Kiongozi wa chama cha URP William Ruto akabainisha kwamba sasa kumekucha na siasa zinaanza kunoga na kwamba ajenda yao kuu ni kuhakikisha muungano wao unawazuia mahasimu wao kutoa uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Today we had a meeting with my two brothers here as part of taking this political game to the next level. You are aware the Constitution imposes on us timelines for various activities to be met, and it is therefore necessary for us working together.
Japo Eugene Wamalwa wa New Ford Kenya hakuwepo, Ruto alisema kwamba hawatomwacha yeyote nje kwenye muungano wao ambao wa ajenda yake ni kuwapa Wakenya uongozi na utawala bora.
Of course, together with others who are not here with us, to begin to chart a clear political direction for the country. Just keep your eyes wide open. You will see them because they will come.
Kwa muda watatu hawa walionekana kuvalia njuga kampeni za kuimarisha vyama vyao TNA, URP na Wiper. Wajuzi wa siasa wanasema hiyo ni mojawapo ya ule mkakati wa vigogo hawa kudhibiti ngome zao, kisha pengine kumwaga kura katika kapu moja na kukifungia chama cha ODM na kinara wake Raila Odinga. Kuna hisia pia kuwekwa huku kwa gia ya juu kwa mikakati hii mipya ni kuzichanganya hesabu za ODM wasijue mishale yao wairushe wapi. Mkutano wa leo huenda ukawa mada katika mkutano wa ODM unaopangiwa kuanza kesho Naivasha. Chama cha chungwa kinapiga karata lini mvua ilianza kuwanyeshea, haswa TNA na URP kuwanyemelea wanachama wake Nairobi na mkoani Bonde la Ufa, na vilevile umaarufu wa chama kichanga cha TNA cha Uhuru Kenyatta. Naam, baada ya mkutano huu wa leo inabainika kwamba kikundi cha G7 kingali imara, na ni mkutano ambao unakuja baada ya wadadisi mbalimbali wa kisiasa wakisema kwamba huenda ikawa William Ruto na Kalonzo Musyoka wamekuwa wakitengwa kwenye kikundi hiki, lakini walivyosema ni kwamba wengi bado watajiunga na kikundi hiki, lengo likiwa ni kushinda urais katika uchaguzi mkuu unaokuja. Franco Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha katika sehemu ya kauli yako, ambapo hii leo tunakuuliza kwamba je, mkakati mpya wa G7 wa kumuunga mkono mmoja wao katika kinyang'anyiro cha urais utakuwa ni wenye kufaulu? Je, mkakati mpya wa G7 wa kutaka kumuunga mkono mmoja wao katika kinyang'anyiro cha urais, je, utakuwa ni wenye kufaulu? Ili kufanikisha sehemu ya kauli yako, nakumbusha tunaweza kutuma harafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwishoni mwa taarifa zetu basi tutapata fursa au wasaa kupitia baadhi ya rafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni. Lakini kando na hayo, na kurejesha hadi kule sehemu ya Kilifi ambapo awali nilikutangazia kwamba kulizuka ghasia katika mkutano mmoja wa chama cha ODM, ambapo kwa sasa najiunga na John Juma. John, unanipata?
Nakupata vizuri Ahmed Darwesh.
Naam, nieleze basi ni yapi yaliyojiri hii leo huko sehemu katika kaunti ya Kilifi.
Naam, katika kaunti ya Kilifi haswa eneo la Mtwapa, majira ya saa 11 jioni ndipo tulipata habari kwamba mkutano uliokuwa ukiongozwa na Waziri Amason Kingi ulivamiwa na kundi la vijana, kundi ambalo lilijihami kwa panga. Wakati ambapo waziri alikuwa akihutubia umati, tunaambiwa kwamba ulikuwa ni mkutano wa kisiasa wa hadhara, vijana fulani wakajitokeza wakisema kwamba hakuna kura pwani, pwani si Kenya, na hivyo basi wakajaribu kumshambulia waziri, lakini yule mlinzi wake akawa amemzuia. Hapo ndipo yule mlinzi wake alijeruhiwa na watu kadhaa pia wakakatwakatwa hapo kwa panga. Kisha umati ukawageukia wale vijana waliojitokeza kuvuruga ule mkutano na kutaka kushambulia waziri. Tunaarifiwa kwamba watu watatu miongoni mwa hao waliojihami kwa panga hatimaye waliweza kuuawa, huku wengine wakitoroka katika vichochoro na kutoweka kabisa. Yapo madai pia kwamba yule mlinzi aliyemlinda waziri alipokuwa akielekea hospitalini, zipo madai kwamba ameaga, madai ambayo hadi sasa hatuwezi tukathibitisha. Lakini sasa hivi eneo la Mtwapa hali ingali na wasiwasi. Nipo katika hospitali ya Nopri Medical Center ambapo baadhi ya manusura wamelazwa hapa, akiwemo jaji wa viwandani anaitwa Stewart Madzayo.
Naam, John Juma, asante sana. Muda uturuhusu, lakini bila shaka taarifa hiyo tutaweza kuipata kwa kina mwendo wa saa 3. Asante John Juma.
Shukran.
Naam, huyo alikuwa ni mwanahabari wetu wa kaunti ya Mombasa John Juma akitueleza kuhusiana na masaibu yaliyojiri katika eneo la Mtwapa kule Kilifi, ambapo inaarifiwa kwamba Waziri Amason Kingi na Jaji Stewart Madzayo ni miongoni mwa walioshambuliwa katika mkutano huo. Kwa sasa basi nakurejesha moja kwa moja hadi kwa mwenzangu Mary Kilobi.
Naam, asante sana. Jeshi la Kenya likishirikiana na lile la Somalia wamefanikiwa kudhibiti barabara kuu inayounganisha mji wa Kismayu na Mogadishu wiki iliyopita, na kwa muda sasa barabara hiyo ilithibitiwa na kundi la Al-Shabaab. Ni eneo ambalo lilikuwa soko kubwa la biashara ya makaa iliyowakidhi kimaisha wanamgambo hao wa Al-Shabaab. Kulingana na Kanali Hassan Aden wa jeshi la Somalia, ukombozi wa maeneo hayo huenda ukawa changamoto kwa vikosi vya KDF na AMISOM pale Al-Shabaab wataanza mikakati mipya ya mashambulizi.
Ni safari ya kukomboa taifa la Somalia, tukizungumzia eneo la Kismayu, wenyeji wakiwa na matumaini kwamba hatimaye kuna dalili za hali kuwa shwari baada ya kuona jeshi la Kenya katika kijiji cha Kalanle ambacho ndicho kitovu cha biashara za kundi la Al-Shabaab, biashara ya makaa ambayo fedha zake hutumika kukidhi maisha yao, lakini sasa ni mji ulioko chini ya ulinzi mkali wa AMISOM.
If you control this junction, then you control the entire, whatever is coming into Kismayo. That is why we want to cut off Al-Shabaab resupply from resources. You realize there are a lot of charcoals there. All these charcoals are coming from this side. So we want to choke them from this place.
Na hata ghala hili la shirika la kusambaza chakula duniani WFP pia likiwa limelindwa vilivyo.
Hii nyumba ilikuwa nyumba ya WFP wakati ya Siad Barre, na watu Al-Shabaab ndio walihamia, wao ndio walijishikilia mpaka wamepomoa hivi, magari zote ilikuwa ni yao.
Mita chache baada ya kijiji hiki, jeshi la Kenya kwa ushirikiano na AMISOM na jeshi la Somalia likiendelea na harakati za kukomboa mji wa Kismayu, ngome kuu ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Sasa kibarua kilichosalia kwa wanajeshi ni changamoto za kukabiliana na mikakati ya Al-Shabaab ya kulipiza kisasi, mikakati ambayo ni tofauti tofauti. Kwa mfano, Al-Shabaab inaweza kutumia mkakati uliotumiwa na Al-Shabaab wakati wa kukomboa mji wa Mogadishu, mkakati wa kuchimbua mitaro ardhini, kutega magari yanayopita. Mkakati mwingine ambao unahofiwa huenda ukatumika na Al-Shabaab ni kutumia walipuaji wa kujitolea mhanga ambao huenda wakashambulia wakiwatumia wanachama hao au hata raia kuwalipua wanajeshi wakati hawako tayari. Vilevile Al-Shabaab kwa kuwa ina uzoefu na mazingira ya Kismayu, huenda wakatumia mabomu ya kutega ardhini ambayo yana madhara mabaya.
Are placed to harm you when you least expect. So now that we don't have direct confrontation with the Al-Shabaab, I'm sure they will use such orthodox means to fight the Kenya Defence Forces.
Kama misimamo yao mikali na maji yakizidi unga, wanamgambo wa Al-Shabaab huwatumia raia kama kinga kuzuia mashambulizi dhidi yao. Ni zoezi ambalo huenda likachukua muda mwingi, kwani ndio iliyokuwa ngome ya kundi hilo la wanamgambo wa Al-Shabaab, huku jeshi likionya kwamba visa vya wanamgambo hao kujilipua kwa kujitolea mhanga huenda vikakithiri mno maeneo ya Kismayu, kwani siku ya Jumanne Al-Shabaab ilitishia kutekeleza mashambulizi katika mji huo. Ni jana tu ambapo milipuko miwili ilisikika na kuwaua watu wawili, huku kundi la Al-Shabaab likikiri kutekeleza mashambulizi hayo, huku idara za usalama zikiamini kwamba kuna baadhi ya wanamgambo waliosalia mjini Kismayu walioingiliana na raia wa kawaida, huku hali ya utulivu ikionekana kurejea. Wakazi waliohama mji huo wameonekana kurudi nyumbani. Yote tisa kumi ni kwamba huku Kenya ikipeperusha bendera yake juu kuleta amani nchini Somalia, changamoto kuu ni hapa nyumbani. Ukombozi wetu Somalia utatutumbukia nyongo kiusalama. Ann Ngugi, KTN Leo.
Naona wanajeshi wetu wale wakionyesha ishara dole gumba kwamba wako imara na wako ngangari katika kuhakikisha wanadumisha usalama wa taifa letu la Kenya. Tunawapa kongole. Kando na hayo, huenda kiongozi mwingine akajipata mashakani kwa matamshi yake baada ya kiongozi wa mashtaka wa serikali Keriako Tobiko kuamrisha uchunguzi kufanyiwa Joseph Nkaissery ambaye ni naibu waziri wa ulinzi ambaye alidaiwa kutoa matamshi ya kutatanisha kuhusu swala la ugatuzi na ajira katika jamii ya Wamasai katika mkutano wa hivi majuzi. Nkaissery huenda akaingia katika orodha ya bunge Ferdinand Waititu, Dhadho Godana na Chirau Ali Mwakwere aliomba msamaha na kukwepa mkono wa sheria. Je, swala la ugatuzi litakwepa siasa ya ukabila?
Hatutaki kabila ingine kuchukua kupigania kiti ya governor ama kiti ya senator ama kiti ya women rep.
Ndizo semi ambazo zimemweka waziri msaidizi wa ulinzi Joseph Nkaissery kumulikwa na vyombo vya usalama na habari. Matamshi hayo yakiibua hisia tata kuhusu swala la ukabila na ugatuzi. Tayari kiongozi wa mashtaka wa serikali Keriako Tobiko ameamrisha uchunguzi kufanywa kuhusu matamshi ya Nkaissery, hatua mwafaka ya kisheria ikisubiriwa.
Wachia community wala ambao ni indigenous.
Ni semi zinazoibuka licha ya sura ya 38 ya katiba kusema kila Mkenya ana haki ya kukaa, kufanya kazi au kuteuliwa kokote nchini Kenya. Hivi majuzi wabunge kadhaa wamejipata mashakani kwa kutoa matamshi ya kuwagawanya Wakenya katika misingi ya ukabila. Mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu ameachiliwa kwa dhamana, sawia na mbunge wa Tana Dhadho Godhana, wote kwa matamshi yanayodaiwa kuashiria kuondoa jamii moja kutoka makazi yao. Isipokuwa Chirau Ali Mwakwere aliyeponyoka makali ya sheria kwa kuomba msamaha. Kesi za wabunge waliosalia huenda zikawa onyo kwa viongozi dhidi ya kutamka ovyo. Lakini swali la ugatuzi linazua hitilafu hasa kwa wakazi wengi wakiliona kuzua utata kati ya wenyeji waliozaliwa na wakazi waliohamia hapo. Kwani ugatuzi utaweka kwenye darubini swala la ajira, uteuzi wa watu katika nyadhifa mbalimbali. Je, usawa utapiku siasa duni ya viongozi na Wakenya kwa jumla mashinani? Isabella Kituri, KTN Leo.
Msichana mmoja wa miaka 27 ameuawa na mpenzi wake katika kaunti ya Nyeri baada ya malumbano kuzuka kati yao. Msichana huyo alikuwa akimtembelea mpenzi wake mara kwa mara, lakini jana usiku mambo yakabadili mkondo na maafa kushuhudiwa katika eneo la Mukurweini. Polisi walisema mwili wa msichana huyo Elizabeth Wambura ulikuwa na majeraha mabaya ya panga. Kwingineko Nyeri, mama mmoja wa miaka 52 alijitia kitanzi na kuacha ujumbe ukieleza sababu za kujiua kwake. Carol Nderi na habari zaidi.
Ghadhabu na uchungu uliwajaa jamaa hawa pindi habari zilipowafikia kuwa mpendwa wao Elizabeth Wambura alikuwa ameuawa na mpenzi wake baada ya mzozo kuibuka baina yao usiku wa kuamkia leo. Tulipowasili katika kijiji hiki cha Igana, Mukurweini Kusini, kaunti ya Nyeri, mwili wa marehemu Wambura aliyekuwa na umri wa miaka 27 ulikuwa umelazwa nje ya nyumba. OCPD wa Nyeri Kusini Adiel Nyange alitueleza kuwa mwili wa marehemu ulikuwa umekatakatwa vibaya. Mshukiwa huyo Richard Gethaiga mwenye umri wa miaka 29 alionekana hapa ndani ya gari hili la polisi akiwa na wingi wa mawazo baada ya kumuua mpenziwe.
The Bible says that you cannot separate those who are joined together. But it is better to separate than to die.
Huku jamaa za marehemu wakionekana kujawa na ghadhabu wakitaka kulipiza kifo cha Wambura. Kulingana na polisi, mshukiwa alijisalimisha leo baada ya kutekeleza kitendo hicho cha kikatili. Kando na hapa katika eneo lili hili la Nyeri, mama mmoja alijitia kitanzi nje ya nyumba yake katika mtaa wa Rorengo. Mwili wa marehemu Grace Wairimu Njoroge aliyekuwa na miaka 52 ulipatikana umening'inia kwenye mti. Kabla ya kujiua, Wairimu aliacha ujumbe huu akisema kuwa hakutaka kutelekeza wanawe zaidi. Na kwenye kijikaratasi hiki aliwataka wote anaowadai pesa zake wazilipe haraka kwa kumpatia mama mmoja aliyemtaja kama Joyce.
She has children whom they were depending on her, on school fees. So that's why I'm saying it's unfortunate now, because those children now, they have nobody to depend on, because I was also informed that she's a single mother.
Mti aliyoutumia kujiua pamoja na miti ingine miwili ilikatwa kulingana na mila za Kikikuyu kuwa matunda kutoka miti hii au mbao zake zisitumike kwa kuhofia kuwa huenda maafa yakawaangukia waliosalia.
Mtu akijinyongea mti kama huyu, usiende kuchukua kuni, usiweke kwa jikoni na usijenge naye, sababu ni laana.
Ni visa ambavyo vinasikitisha na kuhuzunisha vinavyoibua maswali mengi yasiyo na majibu. Mbona maadili katika jamii yanaonekana kusambaratika? Je, tatizo ni lipi na suluhu litatoka wapi? Carol Nderi, KTN Leo, katika eneo la Mukurweini, kaunti ya Nyeri.
Barabara kabisa mtazamaji, hapo awali katika sehemu ya kauli yako ulikuwa tumekuuliza kwamba je, mkakati mpya wa G7 wa kumuunga mkono mmoja wao katika kinyang'anyiro cha urais utakuwa ni mkakati wenye kufaulu? Ili kufanikisha sehemu ya kauli yako, nilikuuliza unaweza kutuma harafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho wa taarifa zetu basi tutapata fursa au wasaa kupitia baadhi ya harafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni. Lakini kabla ya yote hayo, tunachukua mapumziko ya muda, tukirudi tutaingia moja kwa moja katika sehemu ya biashara.
Karibu kwa habari za biashara. Baada ya kujiuzulu kama mkurugenzi wa shirika la kitaifa la wanyamapori Julius Kipngetich, sasa amejiunga na wanabenki katika kampuni ya Equity kama afisa mkuu anayehusika na fedha. Huku hayo yakiarifiwa, Samson Oduor ambaye alihudumu katika Ecobank sasa amepewa wadhifa kama afisa mkuu katika masuala ya fedha. Kuteuliwa kwake kumefanyika wakati ambapo benki zina upinzani mkubwa, kwani benki ya Equity inaonekana kupanua matawi yake barani Afrika.
And I want to affirm, as you had just enriching, I'm strengthening my management team to be able to take the bank to the next level. I chose to pursue a purpose in life, and there is nothing that fulfills me than that purpose of seeking to transform our people.
I guess you expect me to be in jungle green today, that I shared last week, and today I'm truly part of the Equity family. I've been on the board of Equity for the last 8 years. So we have been formulating strategy and telling others to implement. So from today, it is me to come to the shop floor, roll up my sleeves, and do the implementation.
I'm really looking forward to coming to Equity. And like I've said before, Equity has revolutionized banking in Kenya and now the East African region over the last 10 years. Mine is really to be part of a team.
Na tupate ripoti maalum kutoka kwenye soko la hisa na ubadilishaji wa sarafu za kigeni.
Win a DPL Festive Bread Hamper and 5,000 shillings shopping voucher. All you have to do is go to Facebook, like the DPL Festive Bread page, upload a picture of yourself enjoying festive bread, get your friends to like the picture. The picture with the most likes wins. Winners will be announced daily. Everybody loves bread, but only the very finest bread can love you back.
So soft to touch and so tasty.
Timiza na M-Pesa. Win a Mercedes E200. To enter, simply use Nunua na M-Pesa, pay bill, or even do your banking through M-Pesa. There will also be 20 daily cash winners of 25,000 shillings and 25 winners weekly of up to 5,000 shillings.
Relax, uko na
The city to the highway, from the off-road to the open road.
The Nissan Hardbody Double Cab, also known as a Toti, is a one-ton pickup that has stood tall amongst its peers for sheer strength and outright durability. The Atoti can run for thousands of kilometers even on the toughest terrain with affordable maintenance bills. With its 2.5-liter common rail turbo engine, the Atoti is African-built and tough vehicle.
Nani kama Nissan?
African Dishes in association with Golden Fry.
Deep fried chicken. Ingredients: 8 chicken drumstick pieces, half a cup all-purpose flour, salt and black pepper to taste, 1 egg beaten, 1 cup breadcrumbs, Golden Fry oil for deep frying. Directions: Boil the chicken pieces for about 20 minutes or until they float. While the chicken is boiling, prepare 3 bowls as follows. With flour, salt and black pepper, with the beaten egg, with the breadcrumbs. Once the chicken is ready, drain it, set aside to cool. Once cooled, roll the chicken pieces first in the flour mixture, then egg, and finally the breadcrumbs. In a deep frying pan, heat the Golden Fry oil until hot. Then add the evenly coated chicken pieces to the already hot oil. Deep fry for 5 to 10 minutes or until golden brown. Serve hot with chips and coleslaw salad. Golden Fry. Fries more, lasts longer.
We speak one language, sports. Sports Final every Saturday at 2 p.m. only on KTN.
KTN Leo Michezo inaletwa kwako na Star Times.
Get the StarTimes decoder for only 2,999 shillings and enjoy the most exciting live football matches on StarTimes Digital TV. StarTimes. Watch what you want.
Waziri wa michezo Ababu Namwamba hatimaye ameingilia kati mzozo uliokuwa unatokota kati ya shirikisho la soka nchini FKF na lile la CECAFA kuhusiana na kushiriki kwa Kenya katika dimba la CECAFA kule Uganda. Na sasa Kenya itakuwa ni mojawapo ya mataifa ambayo yatashiriki katika mashindano hayo.
Wanasema amani haipatikani ila kwa ncha ya upanga, walakini nyakati fulani pasi na kutumia upanga uwiano utakuwepo. Hatimaye zile cheche za maneno kati ya shirikisho la soka nchini FKF na CECAFA zimetulia na kile kisiki.